Ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Leo Tanzania wana jambo lao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam. Hii sio nyingine, ni mechi ya marudiano dhidi ya DRC Congo. Mtanange huu ambao unapigwa leo saa 10 kamili, nami nitakuwa nakuletea mtanange huu live kutoka pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka hewani kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa ni mtanange wa kukata na shoka dhidi ya DRC Congo. Basi nikualike mwanamichezo mwenzangu ushuhudie vikosi vitakavyoshuka dimbani leo, lakini msimamo wa kundi J kwamba nani anaongoza na nani anashika mkia, lakini pia mechi live kutoka pale Dar es Salaam. Basi kuelekea mechi ya leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na makocha wa pande zote mbili, huku kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen akiwa na mawili matatu ya kusema. Amesema kwamba vijana wamejiandaa, wako vizuri na benchi la ufundi limehakikisha kwamba wanawajenga vijana physically and mentally kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao unakuwa ni wa muhimu sana, hivyo kama tulivyofanya kule Kongo, leo tunatakiwa tufanye mara mbili kwa sababu tuko nyumbani. Kongo tulipiga nao mchezo huu wakiwa kule kwao na tuliibuka suluhu ya 1-1, lakini leo wamekuja nyumbani na tunajua kabisa kwa Mkapa hatoki mtu. Hivyo Kim Poulsen amesema vijana wake amewapanga vizuri na wamefanya mazoezi, wamekaa kambini muda wa kutosha. Hilo hata alilishuhudia waziri mkuu na waziri wa michezo alipoenda kuwatembelea katika kambi yao ya mazoezi. Kim Poulsen amesema kwamba hii ni mechi ya muhimu sana kwao, kwani wanataka kupata pointi 3 kuhakikisha kwamba wanabaki kileleni wakiwa wanaongoza kundi J. Lakini pia amesema vijana kwa mazoezi waliofanya, hili ni jukumu lao, na kama watasikiliza maelekezo ya kocha lakini pia na benchi la ufundi, basi wataweza kushinda mchezo wa leo. Lakini pia kwa upande wa kocha wa DRC Congo amesema kwamba vijana wake wameshuka Dar es Salaam, lakini wamejiandaa, wako vizuri na wachezaji wake wote wa muhimu basi wako katika mchezo huo. Lakini pia kwa wachezaji ambao amewatarajia basi wameweza kushuka dimbani na wamesafiri salama na hali ya hewa inaruhusu kabisa katika mchezo wa leo. Na anasema tunaithamini sana na tunaijua Tanzania ni timu kubwa na timu yenye uwezo ikiwa na wachezaji wake wazuri, hivyo tutacheza mchezo kwa kujihami na kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi 3, kwani pointi 3 ni za muhimu sana kwetu, hivyo ni lazima tushinde. Lakini pia nilipata nafasi ya kuongea na makapteni wa timu zote mbili, John Raphael Bocco ambaye ni kapteni msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, amepata naye kusema mawili matatu huku akisema tunachotakiwa kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunaibeba taifa na kuipeperusha bendera ya Tanzania kufika mbali. Hivyo mimi pamoja na wachezaji wenzangu tunahakikisha hilo, na leo tunaibuka kidedea tukibeba zile pointi 3. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawafurahisha Watanzania katika mchezo wa leo. Hivyo tutajitahidi kucheza kwa ubora na kiwango cha juu, na tunajua tunacheza na timu kubwa ambayo yenye wachezaji wanaocheza nje ya bara la Afrika wengi sana, hivyo sio tatizo kwetu, lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mechi ya leo. Lakini pia kocha wa DRC Congo Hector Cuper amesema kwamba vijana wake wako sawa. Lakini pia Captain Marcel Tisserand amesema kwamba wamejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea, na anasema Tanzania ni timu nzuri yenye wachezaji wanaocheza vizuri na wenye viwango vya juu, hivyo tutacheza mchezo wetu vizuri, na nakumbuka tulitoa nao suluhu ya 1-1 tukiwa nyumbani, hivyo leo tumeshuka katika uwanja wao wa taifa, lakini pia hiyo haijalishi, kwani tuko tayari na tumejiandaa na kufanya mazoezi ya kutosha. Sasa kuelekea mechi ya leo, lakini pia nitakuletea zile line up Ya first 11 ya vikosi vyote viwili, nikianza na kikosi cha Tanzania Taifa Stars, atakuwepo goalkeeper Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, huyu anakuwa ni beki wa kushoto, Dickson Job, Erasto Nyoni, Mzami Hassan Yasin, lakini Novatus Dismas, Faisal Salum, Simon Msuva, atakuwepo Reliant Lusajo, huku akifuata nahodha mkuu Mbwana Ali Samatta. Sasa lakini kwa upande wa timu ya Congo DRC atakuwepo Marcel Serandi, huyu ndo captain lakini pia ni defender. Atakuwepo Diusini Mbokani, lakini atakuwepo Kakuta, atakuwepo Tebano, lakini pia Bestine Samuel, lakini pia Yaniki Bolasie, lakini pia atajua Gianel Imbula, huku leo akikuwepo pia Masuaku, lakini pia Channel Mangulu, lakini pia Meshak Elia, usimsahau Mukoko. Huyu ni mchezaji wa taifa wa timu ya Young Africa, hivyo anaijua Tanzania vizuri na ameshakuwa ni mwenyeji kwa sasa, kwani amekava mazingira lakini pia na hali ya hewa ya Tanzania. Sasa kuelekea mechi ya leo, nikuombe tu mpenzi na mtazamaji wa channel hii usikose na usiende mbali na simu yako, kwani mtanange huu utakuwa unakujia live bila chenga kutoka pale jijini Dar es Salaam. Uwe nami mwanamichezo mwenzangu, tuhakikishe kwamba tunaisapoti timu yetu ya taifa, tunaisapoti Tanzania ili ibuke kidedea tuweze kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia kule Katari mwaka 2022. Nikuage tu nikwambie bye bye. Tukutane hapo saa 10 kamili tukishuhudia live mtanange huu bila chenga.